Mi nawashow by the way, Wakenya mtaacha kubuy soda, muache kununua soda. Because tell me why ati hivi ndivyo Mbadi anajua nchi inaendelea vizuri na ati kuna money circulation juu watu wananunua soda. Kai Jehova. Kai. What did you know, sometimes you pinch yourself, you're like, am I living in the same country as these guys? This is the CS of Treasury, the CS of budget. Mwenye anastahili kuwa anapanga venye pesa zile kila kitu ya hii nchi. Anasema ati yeye anajua confidently bila aibu. Yeye anajua nchi inaendelea vizuri because people are buying sodas. Are you serious? Hao ndio watu wote wamekaa mahali leo wanafanya national conversation. National conversation ya nini? Hey, RutoMustGo one time. Sisi ndio Sifuna.
Ng'ombe ni ng'ombe tu ng'ombe. Ng'ombe ni ng'ombe tu ng'ombe. Wewe ni ng'ombe tu ng'ombe wewe.
I want to show you proof that the economy of Kenya is doing wonderfully. I'm a Kenyan and I can take soda. The economy is doing wonderfully. Yay!
Pythagoras theorem. Paro thago nyathi ong'e. Yawna gibi yawna. Ai, omor nang'ono. Soda tini tuoni. Soda tini ituoni miyawo gi opena cha ok idwar.
Ma ema mit.
Idwa miwiro wiye.
Nakoni bed mos. Soda no wiyi.
Kichuoyo dhogi Kichuoyo dhogi to chikore.
Met mos.
All right, now the Cabinet Secretary of Treasury, John Mbadi, says that the economy is doing well because Kenyans are now drinking more sodas.
Some of us should be given awards in this country because we have removed Kenya to where it was almost tipping. My brother, let me tell you, soft drinks consumption has gone up in this country. Soft drink. Do you know what that tells you? Who takes sodas? Sodas people take when they're a little more in their...
Mimi naomba kitu kimoja, tafadhali mtu anipe chupa ya soda baridi. Yes, asubuhi ya leo nataka kuanza. Producer, nitafutie chupa ya soda baridi. Tunataka to fix economy ya hii nchi kwa sababu according to CS Mbadi amesema kwamba jamani, kile ambacho amesema ni kwamba watu wanakunywa soda sana, soft drinks. Na of course anajua kwamba watu wakitumia soda kwa sana, you know kwamba watu wako na hela, kwa hivyo uchumi uko sawa, why not? Kwa hivyo producer, tafadhali nitafutie soda, not unless unataka kuniambia uchumi ni mbaya. Karibu sana.
Na kuna matamshi ambayo alisema CS Mbadi, let me just get the audio, sijui kama nitaipata, ilikuwa iko mbali mbali, but tuachane na audio, but alikuwa anasema kwamba sasa hivi consumption ya soda imeenda juu, na akasema kwamba the reason as to why, according to him, the reason as to why consumption ya soda imeenda juu, anasema kwamba ati sisi Wakenya tuko na do, ndio maana tunakunywa soda sana. Kwanza kabisa niko sure kwenye hao Wakenya wengi wenye wanatumia soda, mimi niko top 5, maanake mimi na soda kitu kimoja. Kitu kimoja. But CS Mbadi, I mean, that doesn't mean kwamba ati sisi tuko na do, hapana. Asa CS tusinunue chesa. CS tusinunue chesa. Mate ndio ikuwe chesa yetu CS jamani. Tukienda sherehe, tukienda enjoyment tusinunue chesa. Maanake ile kiukweli kabisa soda zinanunuliwa sana kwa sababu tunaenda wapi? Tunaenda enjoyment, tunaenda kufurahi, tunaenda ku have a good time. Na why do we go to have a good time? Because we are stressed. Ati pesa wa Kenya, I mean, soda consumption imeenda juu, so pesa iko mingi kwa mifuko ya Wakenya. Ai, Mbadi na wewe pia Mbadi bwana. Mbadi, that was so bad. Mbadi, that was so bad.
You were at the forefront of the campaign to remove Edwin Sifuna from the Secretary General's position. Are you happy now? What sin did Sifuna commit?
What sin did Sifuna commit? Sifuna is supposed to be the spokesperson of the party. When you are a spokesperson of the party, you don't speak your mind to the public.
Are we expecting more changes? What happens to Babu Owino? What happens to Governor Orengo?
You know, there are people who don't hold substantive positions in the party. If they do hold substantive positions in the party and their sentiments and remarks is causing disharmony in the party, then of course they should follow suit.
IPO. We've got 8 days to go.
Yes, Jeff. Actually, I thought that was what brought me here, but now you have brought politics.
Hey, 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 hey. Ah, ah. Ah, ah. We, hey. Hapana. Hey.
Nini mbaya?
Nimetoka kuangalia bei ya Pampers. Hey. Afadhali nikuwe mnyonge.
God have mercy upon us.
Acha niende tu. Afadhali baridi niue.
We government never mind. We ndio mjue economy Kenya ni mbaya. What is the last time ulipewa kitabu na mtu wa Jehovah's Witness? What is the last time? Mnakumbuka hizo vitabu? Zilikuwa na picha mzuri mzuri, ni kama wamepiga picha mbinguni wakaweka kwa kitabu. Do you remember those books? What is the last time you received a book from a Jehovah's Witness? Kenya economy ni mbaya. Ni mbaya kabisa. Alafu na government imenyamaza tu. Government.
Ah, nika nimekosa.
Hakuna.
Ah, hakuna.
Na kama usi nilikwambia uangalie hizo vitu zingine, hebu utangoja ama.
Ah, haina shida. Acha tu nichukue ile unga ya kilo 3 niende.
Aha. Haya basi, nani Mogi? Mweke 3/4.
Haya, sawa.
Haya basi. Alafu angalia umeacha change.
Change.
Ulikuwa umenipia 200.
Eh.
Ah, ndio hiyo pimiwa hapo nje ndio hiyo change.
Ah, unataka kunirudishia so hiyo ni sawa tukaa tuna.
Hautaki?
Ah, niko sawa.
Lakini unajua makosa ni urudi hapa kuniitisha.
Ah, iko sawa, keep the change. Iko sawa tu.
Haya basi Mwangi na umpimia vizuri jamani.
Chocolate. Yes. Aha. Hizi vile nimechukua tu hivi.
Ah, ni mkate, maziwa na chocolate.
Eh, hiyo yeah.
Ay. Unaweza chukua switi tatu.
Eh?
Switi.
Sweetie, hebu weka change yangu hapa cha mchezo.
Eh. Sasa change 8 bob nitatoa wapi jamani?
What do you want to do with my money?
No, ninaweza kutafutia. Utangoja tufunge, sina mtu wa kuwa.
Hakuna. You want to manipulate me. Unataka niende hivi nipate umefunga?
Unajua na changa Kamau lakini hayuko.
Hakuna. Wewe.
Sasa itabidi ungoje nifunge nikutafutie change.
Hakuna, leta pesa yangu hapa.
Ama nikutumie kwa simu.
Hakuna. Heri nikae na wewe hapa leo. Leo ni wewe, ni mimi na wewe.
Ah, buka hapo.
Hakuna.
Unataka uingie hapa alafu nihesabu jioni napata 200 haipatikani.
Hakuna. You want to go with my money?
Hebu shika. Sasa niekee tu bob yangu, hiyo ni 10 bob. Sasa niekee tu bob yangu.
Sasa wewe unani manipulate.
Na si nimekuambia uchukue suti tatu uende, sasa ungekuwa ushaenda. Ama upige round moja hivi unipate nikiwa nishapata hiyo 8 bob. Ni unipe tu bob ama utaweka kwa till.
Sawa, acha nikuwekee tu kwa till.
Yeah, hebu tuma sasa na unionyeshe message.
Nini imebidi wache kutumia due to high cost of living?
Sugar. Hey, tissue.
But unajua ushaisema hiyo kitu tena, so you mean it. But pia maji iko tu sawa. You're cleaner.
The halal way.
Unauzaje?
Hapa ni 30 30.
Asante pe.
Sasa hii economy ni mbaya.
Bro, hii ni 30.
Ni venye economy ni mbaya.
Wow. Yenyewe ni mbaya.
Sasa unajua nyinyi ndio mlichaguana.
Yenyewe. Sasa hizo zote ni ngapi?
Hiyo ni 1 2 3 4 times 30, hiyo ni 120.
Wow. Uko sure ni 30?
Ai, nikuuliza.
Ah, shika. Toa hapa.
Oh, ni dao.
Eh.
Sasa acha nikuletee change. Niangalie hiyo stock nikuja.
Eh, hapana. Kuja. Hapana. Haya tu nifanye na simu baba.
Lakini nikuletee change.
Hapana.
Hata mimi nimekuwa nikilia tu, isipokuwa labda sijakuwa nikilia kwa mtandao, lakini mfuko inalia. Hata saa hii interview nikawa ndo walipisha manzejo eh.
How are you navigating this tough economy?
Tunang'ang'ana tu kama Kalondu. Si kiki hivi hivi tu tunakuja kubambanya bambanya hapa, unaona tukiimba kwa stage tunajipendekeza kwa heshimiwa. Tuambia ni aje mwesh cheza kiwe hapo chini unajua eh.
So ni tough.
Ni tough kwa kila mtu, kwa Wakenya wote manzeni, and it's only that I was on stage, but I actually wanted to raise that topic out there. They need to address the harsh economic times in Kenya because people are really suffering right now. Mambo ni ngumu sana and it's not supposed to be like that.
Mtu yoyote ana support two term, either ako Illuminati ama amewekwa na mumama ama anafanya kuhotela ama analala kwa mtaro, because uchumi iko mbaya, ama ni goons. Uchumi iko pabaya na Ruto 2027 tunakurudisha Sugoi. One term.
One term. Nilikuwa na warembo watano wakati pesa ilikuwa mingi. Sasa hii warembo wamepotea. Sasa
Kwa hivyo economy ni mbaya, eh?
Ngoja tunasema.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje?
One term.
Just in case you forgot. Tunangoja elections tumtoe. Tumtoe. Tena. Tumtoe Siaka.